Wachungaji, kwa kuwa umekwisha kufanana na watoto, hivyo sasa tuwe tayari kwa kupokea mabango hayo waliokuwa wakihudumiwa nayo kule kambi la watoto, nanyi tayari kwa kuyapokea ili waone hata.
Tunaye Mungu mwenye uwezo, kashikilia maisha yetu, ameandaa makao yetu, katuahidi ulinzi kwetu, tuwe shuleni au nyumbani, mkono wake unasi sote, kwenye hatari hata gizani, ahakikisha tunafurahi. Tunakuomba utupe nguvu, utujalie kushinda dhambi, na tutakwenda kwa nguvu zako, tufanye wote wanafunzi wako. Tunakuomba utupe nguvu, utujalie kushinda dhambi, na tutakwenda kwa nguvu zako, tufanye wote wanafunzi wako. Tunapoimba aimba nasi, katuletea na malaika, tuhubiripo yupo na sisi, tunaye Roho rafiki yetu, tunapocheza tupo salama, hatuogopi adui zetu, tunapolala na kuamka, Yesu ni mwema usiku kucha. Tunakuomba utupe nguvu, utujalie kushinda dhambi, na tutakwenda kwa nguvu zako, tufanye wote wanafunzi wako. Tunakuomba utupe nguvu, utujalie kushinda dhambi, na tutakwenda kwa nguvu zako, tufanye wote wanafunzi wako. Kati vidole kichwa hutunza vitu Mungu anavyotupa kwa kila mmoja wetu kupitia neno lake. Kichwa hutunza vitu Mungu anavyotupa kwa kila mmoja wetu kupitia neno lake. Sikio husikia neno lake Mungu, macho yote huona.
Kwa magoti mbele zake. Sikio husikia neno lake Mungu, macho yote huona neno lake Mungu, na mdomo unena neno lake Mungu, na mdomo unena neno lake Mungu. Sikio husikia neno lake Mungu, macho yote huona neno lake Mungu, na mdomo unena neno lake Mungu, na mdomo unena neno lake Mungu. Sikio husikia neno lake Mungu, macho yote huona neno lake Mungu, na mdomo unena neno lake Mungu, na mdomo unena neno lake Mungu.
Jifunza namna tunavyojifunza kumcha Mungu, kutoa sadaka, zaka na sadaka kwa Mungu. Zaka ni moja ya kumi ya mapato yangu ninayopata. Mungu leta baraka kwa watoto wako wanaoleta zaka na sadaka.
Waliobarikiwa na Mungu hawatamani kula mali ya udhalimu. Zaka ni kama sumu, ukila utakufa kiroho.
Abrahamu akamtolea Mungu sehemu ya kumi, naye Mungu akambariki. Mwanzo 14 hadi 10 mpaka 15 hadi 15 hadi 17. Amina.
Leteni zaka ghalani, ili kiwemo chakula, asema Bwana wa majeshi, mkanijaribu kwa njia hiyo, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi kutosha au la. Inatoka Malaki 3 mstari wa 10.
Nikimtolea Mungu zaka na sadaka ninafanikiwa na unimwagia mibaraka.
Hapa na mazao yangu niliyoyapata shambani. Hapa na machungwa yangu. Kabla sijatumia, napaswa kumtolea Mungu zaka, napaswa kumrudishia Mungu zaka na kumtolea sadaka. Sadaka ni upendo wangu kwa Mungu. Napaswa kumshukuru kwa kila jambo alilonitendea. Nami nitatoa hivi. Naanza kwa kuhesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hii sipaswi kuitumia kwa sababu hii ni zaka ya Mungu. Hii ni kama sumu, nikiitumia nitakufa. Napaswa kumshukuru Mungu kwa kila jambo alilonitendea. Wazazi wangu wako hai na mimi pia niko hai, nitamtolea sadaka. Nikikumbuka shuleni nafanikiwa, mitihani na faulu, hata wazazi pia wanaonizidi na ambao hawanizidi na waheshimu, nitamtolea sadaka. Washiriki, hapa nimebakiwa na machungwa mangapi? Hichi ndo kipato changu nilichokipata. Washiriki, hapa na fedha. Hii fedha nitamtolea Mungu zaka na sadaka. Taanza kwa kuhesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Hii sipaswi kuila, maana ni sumu, nikiila nitakufa. Nampa Mungu zaka. Nikikumbuka wazazi wangu wako hai, nami pia nitamtolea sadaka. Shuleni napo pia nafanikiwa, nitamtolea sadaka. Washiriki, nimebakiwa na fedha ya shilingi ngapi? Hichi ndo kipato changu nilichokipata. Washiriki, hivi nitampa mwazini ili avipeleke. Siku ya Jumamosi atavipeleka hekaluni. Amina.
Mwanadamu na Mungu. No, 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 no. No, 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 no.
Uchafu.
No, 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 no. No, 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 no.
Kuimba.
Yes, yes, yes.
Maombi.
Yes, yes, yes.
Mahusiano.
Mwanadamu na Mungu.
Uchokozi.
No, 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 no.
Ulawiti.
No, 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 no.
Ubakaji.
No, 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 no. No, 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 no. Yes, yes, yes.
Furaha.
Yes, yes, yes.
Amani.
Mwanadamu na Mungu.
Ufisadi.
No, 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 no.
Ukorofi.
No, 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 no.
Uchokozi.
No, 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 no.
Usuda.
No, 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 no.
Furaha.
Yes, yes, yes.
Maombi.
Yes, yes, yes.
Upendo.
Mwanadamu na Mungu.
Ndio.
No, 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 no.
Kulia ovyo.
No, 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 no.
Ulawiti.
No, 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 no.
Ufiraji.
No, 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 no.
Uchokozi.
Yes, yes, yes.
Oh, sorry. Kuiba.
Yes, yes, yes.
Furaha.
Mwanadamu na Mungu.
Mwili wangu ni zawadi inayotembea, najisikia fahari kuitwa mvulana. Nimeumbwa kikamilifu na Baba yangu wa mbinguni. Maadili kufundishwa,
Kumcha Mungu namba moja.
maadili tufundisheni, maadili kujifunza.
Kumcha Mungu namba moja. Kumcha Mungu namba moja.
Mungu wangu kaniumba kwa upekee, kaniwekea sehemu za wazi na za siri. Siko tayari mtu kuzishika wala kuzichezea. Maadili tufundisheni. Kumcha Mungu namba moja. Maadili kufundisha. Kumcha Mungu namba moja. Maadili kujifunza. Kumcha Mungu namba moja.
Katika kifua changu Mungu kawekea chuchu, hazitakii kugusa mwanamke au mwanaume. La, usiniguse. Maadili tufundishane. Kumcha Mungu namba moja. Maadili kufundisha. Kumcha Mungu namba moja. Maadili tujifunze. Kumcha Mungu namba moja.
Sehemu zangu za kupupu ni sehemu za ndani ya mwili wangu, ni Mungu kaniwekea kwa ajili ya kutoa uchafu. Sikubali mtu kuingiza chochote, maana sehemu zangu za asili. Maadili kutufundisha.
Kumcha Mungu namba moja.
Maadili tufundisheni.
Kumcha Mungu namba moja.
Maadili kujifunza.
Kumcha Mungu namba moja.
Mdomo ni moja ya sehemu zangu za wazi. Mungu kaniwekea kwa matumizi maalum. Sikubali mtu kuubusu, maana nimechagua kutunza mdomo wangu. Maadili kufundishwa, maadili tufundisheni, maadili kujifunza.
Tamati tumefika mwisho, ya moyoni tumeyasema. Kalamu zenu tazondosha, tegeni masikio.